Want to share, hizo dakika zimebaki 15. Nataka kushare something that God has dropped in my heart. Na najua kila mtu atabarikiwa na tutabarikiwa pamoja, na huu mwaka wa 2025 tutakuwa na nguvu, tutatembea na nguvu za Mungu. Mambo makubwa yatatendeka. Kama vile tuliambiwa kuna mambo Mungu anatenda. Ni kule maundu Ngai areka, kuna mambo Mungu atatendea. Ile yenye ulikuwa unaona kama haiwezi kuhappen kwa maisha yako. Whatever you thought was very difficult in your life, God is gonna do it this year. Leo sitaki kwenda hiyo direction. Leo nasikia kufunza neno kidogo. Sijui kama mimi ni mwalimu leo. Leo nitakuwa mwalimu kidogo. Na nataka tuende direct in the book of Genesis 29 from verse 31. And the title of my preaching today inasema God holds our future. Maisha yetu imeshikiliwa na Mungu. He is the one who is holding our future and our destinies. Yeye ndiye ameshikilia maisha yako. Usijidharau, usifikirie anashikilia wale wenye wako na mambo makubwa. Yeye ndiye ameshikilia maisha yako vile uko. Na yeye ndiye anajua mahali anakupeleka. Yeye ndiye anajua the purpose of your life. Yeye ndiye anajua mahali anakupitishia. Unaweza kuwa unapitia kwa shida saa hii, lakini anajua mahali anakutokezea. Nioe hali anakukinyia. Anajua mahali anakupeleka. Anajua mahali anakuelekeza. Anajua mahali anataka ufike. Anajua maisha yako kwa sababu ni yeye ameishikilia. Sio binadamu ameshikilia maisha yako, sio rafiki yako, sio adui yako, lakini ni Mungu aliye juu mbinguni who is holding your future. Shout a big amen. It is God. Usifikiri ati kwa sababu niko kwa shida, kwa sababu ninateseka. Maandiko inatuambia Mungu halali, kwa hivyo anakuona, anaona mahali unapitia, anaona shida unapitia, anaona mambo unapitia, na yeye ako na mpango mwema juu ya maisha yako. He has good plans for you. It doesn't matter what you are going through. God is holding your future. Kuna huu wimbo unasema, because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fears is gone. Because I know he holds my future, and life is worth the living just because he lives. Imagine your life is worth the living because our Redeemer lives, because God is living, because he has a purpose for you. He has a good reason for your life. In the name of Jesus. Mungu ako na mpango mwema kwa maisha yako. Mwaka wa 2025 nataka tubadilishe mawazo. Tujue ametufikisha huu mwaka, amefanya tufike huu mwaka kwa sababu yeye ndiye ako na maisha yetu, yeye ndiye ameishikilia, yeye ndiye anajua mahali anatupeleka, yeye ndiye anajua mahali anatuongoza tuende, na tutamfuata, tutaenda na yeye na haturudi nyuma. Hata tukipitia kwa maji, maandiko inasema haitatubeba. Tukipitia kwa moto, tunapita na yeye na haturudi nyuma, tunaenda tu, tunamfuata tu, haijalishi tunapitia wapi. It doesn't matter where we are passing through. God holds your future. Your future is in his hand. Your destiny is in his hand. And he knows where he is taking you. Wachana na marafiki. Wacha kuangalia wale wengine mahali wamefika. Wakati wako unakuja, hao unaona wako mbele yako, Naona watu wakiwa na gari kubwa, ninawaondokea kwa njia. Nilikuwa na shida siku moja, Mungu nitapata gari kama hii. Nilikuwa naona kama it is impossible. Msichana wa kutoka Nyeri. Kule meragwo atumia a Nyeri anga mekaga. Lakini sisi tumeokoka. Sasa nilikuwa na shida. Hawa watu wako na magari makubwa. Kwani walipatia Mungu nini? Kwani walifanyia Mungu nini? Kumbe siku moja nitaendesha kubwa kushinda hizo zao, na nitawaruka na nitawapita na wataniheshimu. Oh my God. Don't be intimidated by someone. Usikuwe intimidated ati kwa sababu Mungu mtu ako mbele yako, kwa sababu amekushinda. Ni leo amekushinda, lakini kesho utampita. Mungu anaashiria baraka zake. Acha nikwambie, unaweza ona mama nani, Mama Riziki, kesho akiendesha Range Rover. Range Rover. Wale tulikuwa tunaona tuko na Prado, tunapata mwingine amebarikiwa na Range Rover, munaacha kumuondokea kwa njia, kwa sababu there is God in heaven, na yeye ndiye anajua mahali anampeleka, yeye ndiye ako na mpango mwema na maisha yake. Usidharau mtu kwa sababu hana. Siku yake inafika, siku yake inafika. Kuna marafiki tunaombanga na wao walikuwa ni intimidate sana kwa sababu wako na Prado KDM. Na nilikuwa nashangaa, nashindwa, Mungu nitawahi fika hii level lini? Mimi ni pastor wao ndio naongoza hii maombi. Lakini zile gari wanakuja wanapaka hapa ni kubwa. Lakini kwa sasa, saa hii wanakuja wananiambia, pastor, tupatie kidogo tutesti hii yako. Tupatie kidogo hii iko juu kushinda yetu. Oh my God. Let me tell you, there is God in heaven. Haijalishi unapitia magani, haijalishi shida zako ni gani, haijalishi saa hii uko level gani, lakini kuna Mungu wa kesho ambaye atafanya uovertake wale wenye wako mbele zako. Unaona mtu ako na tunyumba maybe twa kurentisha kidogo kidogo hivi. Mungu wa ghorofa hajakufa. Anakuja kukupatia ghorofa yako. Akiangalia hivi, unaona uko mbele ya huyo, unaonaga kama ako mbele yako. Mungu ako na uwezo, acheni niwaambie. Siku moja tu, ni siku moja tu, only one day, maisha yako yabadilike. Mungu akisema ni leo, maisha itabadilika. Nataka watu wanaamini Mungu this 2025, ya kwamba tunaaminia Mungu mambo makubwa. Haijalishi tunapitia magani, haijalishi tunapitia tuko level gani saa hii, lakini watapeana ushuhuda na sisi. Wataanza kusema niwe nafuka, niwe kairetu karia getagwo ng'ania. Wataanza kusema unajua yule alikuwa anaitwa wa Maureen, unajua yule alikuwa anaitwa Mama Dorothy. Oh my God. Kwa sababu there is God who is working in your life. Kuna Mungu anatenda katika maisha yako. Na kuna Mungu anabadilisha mambo. Kuna Mungu anatenda. Kuna mambo Mungu ataachilia. Huu mwaka utaheshimika. Mungu akaachilia heshima. Watu wa kuheshimu kwa yale atatenda, kwa sababu ako na uwezo. In the book of Genesis 29, from verse 31, from verse 16. Ukisoma from verse 16, hii maandiko inasema kuhusu wasichana wawili ambao walikuwa sisters. Mmoja alikuwa anaitwa Lea na mwingine alikuwa anaitwa Rachel. Na walikuwa wameolewa na Jacob. Ndiye alikuwa baba bwana yao. Na wakati Jacob, kila mtu hapa anajua, tunajua story ya Jacob. Wakati Jacob alifanya kwa Laban, akafanya miaka 7, alipewa Lea na sio yeye alikuwa anataka. Akafanya ingine 7 ndio apewe Rakeli, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anataka. Tukisoma in the book of verse 20, verse 31. Verse 31 Genesis 29. Maandiko inasema Wakati Jacob alioa Lea, hakumpenda. Alikuwa anasikia hataki huyu, anataka yule Rachel, kwa sababu maandiko inasema vizuri, Rachel alikuwa msupu sana na alikuwa na figa mzuri. Imagine Biblia ikisema hivyo, ati mtu alikuwa na figa na alikuwa mrembo, lakini huyu mwingine hakuwa mrembo, hata macho yake ilikuwa ni kama iko chongo, ilikuwa baya. Kwa hivyo alichukiwa na huyu mzee anaitwa Jacob. Alikuwa anamchukia, alikuwa anapenda Rakeli kwa sababu yeye ndiye alikuwa mrembo na mzuri na alikuwa analiga na yeye sana. Maandiko inatuambia vizuri verse 35, 31. And when the Lord saw that Leah was hated, oh my God. Acha tusome kwanza verse 16. Verse 16 inasema Labani alikuwa na binti wawili. Binti mkubwa aliitwa Lea na binti mdogo aliitwa Rakeli. Lea, sikia verse 17. Lea alikuwa na macho dhaifu, lakini Rakeli alikuwa na umbo la kupendeza na mzuri wa sura. Imagine. Ati Lea alikuwa na macho dhaifu, alikuwa na weak eyes, lakini huyu Rakeli alikuwa mrembo, alikuwa na sura mzuri, alikuwa na figa mzuri, alikuwa wa kupendeza, na wameolewa na bwana mmoja. Wacha nikwambie, haijalishi vile watu wanakuona, wanaweza kuona ni kama uko mbaya kwa macho yao, lakini kwa macho ya Mungu italingana vile Mungu anakuona. Wacha wakuone vile wanafikiria, lakini Mungu anakuona different. Wacha waanze hebu imagine walikuwa na describe Lea. Umeona description venye alikuwa na describiwa. Ati Lea alikuwa na macho dhaifu, alikuwa na weakness, macho yake ilikuwa weak, labda ilikuwa inakaa hivi kama ile ya ilikuwa na shida. Kwa hivyo hata Jacob kumwangalia alikuwa anaona mimi sitaki huyu, nataka huyu mrembo ambaye anaitwa Rakeli, ambaye ni mrembo na ako na figa mzuri. Lakini wacha nikwambie, Mungu hatabui figa, hatabui urembo, hatabui vile wako, hatabui vile wanasema wewe uko. Oh my God, hata wakisema uko mbaya, hawatazuilia baraka zako, hawatazuilia Mungu kukuinua, hawatazuilia Mungu kukutendea. God must do for you. Kwa sababu Ngai ndateagĩra andũ maũthĩ. It doesn't matter. Na mbele za Bwana hakuna mtu ambaye ni mbaya. Mbele za Bwana gũtirĩ mũndũ mũcong'i, ati mtu mwenye ako ugly, mwenye ako beautiful. Sasa maandiko inasema vizuri. Tukiendelea sasa Genesis 29 verse 31. And when the Lord saw that Leah was hated, oh my God, I love this. When the Lord saw that Maggie is hated, oh my God, wacha watushukie, wacha wakuchukie, wacha wakudharau, Mungu apate nafasi ya kukubariki. Hey, usistuke na watu, wacha wakudharau 2025. Mungu anapata nafasi ya kukubariki na kukuinua na kukuheshimisha kwao, kwa sababu Mungu ako na uwezo. Hati maandiko inasema, sio mimi nasema, ni Biblia. Soma Biblia yako. Genesis 29:31. And when the Lord saw that Leah was hated, oh my God, he opened her womb, but Rachel was barren. Aliyekuwa mrembo akakuwa tasa. Aliyekuwa anachukiwa, vibaya nini, tumbo yake ikafunguliwa. Wakati Mungu imagine, hey, wakati wanakuchukia Mungu anaona. Wakati wanakudharau Mungu anaona.
Inasema ati when God saw, hey, ambia your neighbor hapo, when God saw, wakati Mungu aliona, hey, na si Mungu aone vile wanakunena, na si Mungu aone vile wanakulinganisha, wanakuitanisha na shida, na si Mungu aone. Amen. Hey. Ati when God saw that Leah was hated, kwa sababu ya hiyo kuchukiwa, maandiko inasema akafungua, he opened his womb, ndio aanze kuzaa. Lakini huyo mwingine mwenye anapendwa akafunga asizae. Hey, oh my God, I love this God. Wakati watu wanakudharau ndio anajua kukubariki sana. Wakati wanasema umefungiwa duka, ati huwezi kuendelea, anakuja anakufungulia supermarket kwa macho yao. Wakati wanasema umeisha, anakuja anakupandisha, anakuinua juu sana mpaka watu wanashangaa. Oh my God, masaa yangu nimebakisha dakika 5. Mungu nisaidie. When God saw that Leah was hated, he opened her womb, but Rachel was barren. Hey, wakati Mungu alifungua tumbo la Lea, Lea alianza kuzaa. Alizaa mtoto wa kwanza, akazaa mtoto wa pili, akazaa mtoto wa tatu, akaendelea kuzaa, akapata wa nne. Saa hiyo Rakeli bado amefungwa, hajafunguliwa, tumbo lake limefungwa kwa sababu Mungu alikuwa anaona huyu amechukiwa, niwe nienda patia vijana na huyu mzee ndio ampende. By fire, by force. When God says yes, nobody can say no. Hakuna mtu wa kukataa Mungu akisema ndio. Nobody can say no. Haijalishi umerushwa wapi. Haijalishi. I am happy. Huwa nikisoma hii maandiko ninafurahi sana kwa sababu ya huyu dada Lea. Kwa sababu maandiko inasema vizuri ya kwamba Lea alianza ku give birth hata kama amechukiwa, alianza ku give birth in that situation. Hata kama wanakudharau, utaanza kuzaa, anza ku give birth. The purpose of God, why God is keeping you alive, haijalishi wanasema nini, start giving birth. May God open your womb. Mungu na afungue tumbo zetu that we may start giving birth. Hatutakaa hivyo. Hatutakaa hivyo kwa sababu ya situation, ati kwa sababu nimefutwa kazi, ati akili yangu ikae tu hapo. Mungu ako na kazi ingine ambaye amekuwekea. Endelea kuzaa matunda. Endelea kuzaa kwa Mungu. Usiachilie kazi ya Mungu ati kwa sababu anakunena. Si walisema sihubiri vizuri, sasa sitahubiri. Nitahubiri wapende wasipende, kwa sababu sio mimi nahubiri, ni Mungu ananena ndani yangu. Wachana na watu. Ukihubiri kuna mwenye unasaidia, mwenye hasaidiki, achana na yeye. Hey, give birth. Zalisha, uzae matunda. Hata kama wanakunena, hata kama wanakuongelesha, zaa matunda. Give birth. Lea hakuangalia kama anachukiwa. Na imagine alikuwa anachukiwa na bwana yake. Hata si mtu wa huko nje, ni mtu mwenye anakaa na yeye. Alikuwa anamchukia sana. Lakini in that pain, Leah was still giving birth. Alisema sitazuilia baraka ya Mungu, lazima nita give birth, lazima nitatoa. In that pain, amka useme I will give birth. In the name of Jesus. Hata kama unapitia uchungu, hata kama unapitia uchungu, Chair lady, chairman, mnaanza kuwa mnapitia uchungu. Hata Musa alipitia. Musa alipitia akasema kirindi kwiragwo kirindi tigana nakio kiaremire ũ wewe niwe ũkĩhota, hata wewe hautaiweza. Endelea kuzaa matunda kwa Mungu. Endelea kufanyia Mungu kazi. Haijalishi wanasema nini, hata ukiwa usher, endelea kufanya kazi ya Mungu. Ukiwa kwa praise team, endelea kufanya kazi ya Mungu. Usistuke wanasema nini, wewe zaa matunda. Endelea, endelea, endelea. Kwani unahubiri? Si Mungu ni Mungu, ni ako mbinguni. Hauhubiri baba ya mtu. Unahubiri Mungu aliye juu mbinguni. Endelea kumfanyia kazi. Usiangalie vile watu wanasema. Mimi hata nikihubiria watu watatu ama watano, nilikuwa naambia pastor mwingine rafiki yangu, nilikuwa namwambia saa ingine unaona zile makanisa zenye haziko straight, huko ndio watu wanafurika, wanaufurika, wanafurika, wakikimbia huko. Na nilikuwa namwambia hata kama tutafikisha watano mbinguni, hata kama ni watatu, hiyo itakuwa ndio kazi ya Mungu alitupatia. Tuwaambie ukweli, tuhubiri injili ya ukweli, watano wafike mbinguni, watatu wafike mbinguni kama vile Mungu anavyotaka. Lakini hatutawacha hii injili ya ukweli. Hatutaingia kwa hizo zenye zina jichanganya changanya. Tutahubiri injili ya ukweli. Rachel akaendelea, akazaa, akazaa, akazaa. Imagine ukisoma Genesis 30 verse 1. Inasema 30 verse 1. Rakeli alipoona hamzalii Yakobo watoto, akamuonea ndugu yake wivu. Hivyo akamwambia Yakobo, nipe watoto, la sivyo nitakufa. Oh my God. Mungu atakufanyia kiondo mpaka watasikia kujiua, watasikia ni kama watakufa. Oh my God. Alimwambia nipe watoto, la sivyo nitakufa, kwa sababu alionea dada yake wivu, akaona huyu ndiye anazaa, lakini mimi sizai na mimi ndio ninapendwa. Oh my God. Ati akasema nipe watoto, la sivyo nitakufa. Na do you know, wakati alianza kuzaa alikufa akipata mtoto, kwa sababu alikuwa amejinenea. Alikufa akipata mtoto wa pili, Benjamin. Sasa wacha niwaambie, it doesn't matter the condition. It doesn't matter the situation. It doesn't matter how they see you. It doesn't matter what they say about you. What matters is God. What is the report of God? Ripoti ya Mungu inasema aje kukuhusu. Wacha waseme unajichanganya. Moyo wako unajua haujichanganyi. Unajua huwezi danganya Mungu. Kuna watu watatu hauwezi kudanganya. Wewe mwenyewe hauwezi kujidanganya. Shetani hauwezi kumdanganya. Mungu hauwezi kumdanganya. Kwa hivyo mahali unaingia kwa dhambi ama kwa mambo mabaya, wewe na shetani na Mungu lazima mtajua ya kwamba vile ulifanya. Oh my God. Niko naambia mtu mwingine, si tukue na tufanye mambo kwa kuogopa Mungu. Ile kitu yenye unaenda kufanya, kwa sababu Mungu akiwa juu mbinguni anakuona. Usifanye kwa sababu mwenzako hakuoni. Usifanye kwa sababu bishop hakuoni, kwa sababu mwingine hakuoni, na Mungu aliye mbinguni anakuona. That is the fear of God. Kama hamjui, that is what is called the fear of God. Ukitaka kukaa with the fear of God, jiangalie kama unaogopaga wakati unafanya mambo, kama unaogopaga Mungu kwa sababu Mungu anakuona. Usiogope watu, hata kama hawakuoni. Mungu aliye juu mbinguni, hata ukijificha wapi, atakuona tu. That is the fear of God. In the name of Jesus. Nikimalizia, I thank God. May God cause you to birth in every season. Katika every season, Mungu akufanye ugive birth. Hata kama unapitia magani, Hata kama unapitia rejection, unapitia hatred, unapitia masengenyo, may God cause you to bath in those pains. May God cause you to bath because he's a good God. God is a good God. Lakini ukisoma pale kutoka Genesis from 30 verse 32. Mahali Rachel alikuwa anazaa watoto. Leah. I mean Leah. Today I want us to focus with Leah. Kutoka 32 mpaka 35. Sitasoma kwa sababu ya wakati. Wakati Lea alianza kujifungua, akajifungua kijana wa kwanza. Alianza kuona ni kana kwamba sasa ndio bwana yangu atanipenda zaidi kwa sababu nimejifungua sasa. Akaita huyo mtoto Ruben. Akajifungua mwingine. Akafikiria ndio bado Mungu atampenda, bwana yake atampenda. Akazaa Simeoni. Akazaa watatu anaitwa Lawi. Lea alikuwa anasema, ukiangalia verse 33, ati sasa afadhali mume wangu ataambatana nami kwa sababu nimemzalia. Hapo napo Lea aka make a mistake yenye huwa tuna make. Hata kama Mungu amemuinua, ameanza kuona sasa nimefika. Ati Mungu anaweza kuinua uanze kuona sasa leo toto tena maodo manene. Sasa kwa sababu niko na mambo makubwa, nitakuwa nikitembelea, utakuwa ukitembelea kwa hewa ukikalia wale wengine. Lea alianza kusema sasa bwana yangu atanipenda, ataanza kuambatana na mimi. Lakini wacha nikwambie, hata after kupata mtoto wa kwanza, bwana yake alikuwa tu anaangalia Rakeli. Hata kupata wa pili alikuwa tu macho kwa Rakeli. Hata kupata watatu macho iko tu kwa Rakeli. Anashindwa hapa kunaenda aje, lakini ni kwa sababu alikuwa anaona ni kama sasa amefika ndio apendwe na bwana yake. Lakini ilifika mahali Lea akachanuka, akajua sasa mtoto wa nne, nikipata huyu wa nne anaitwa Yuda, sitainua bwana yangu, sitasema bwana yangu atanipenda, lakini nitamsifu Bwana, niseme amenitendea, niseme ni yeye ametenda. Akapata ufunuo, akasema nitainua Bwana, nikipata huyu wa nne nitamuita Yuda, nitasema nitamsifu Bwana. Ukibarikiwa, acha kuona ni kama wewe umejibariki, ni kama wewe umejifikisha hiyo level, ni kama effort yako, ni kama unataka kufurahisha wengine. Hiyo baraka Mungu amekupatia, wacha ikuwe ya kumsifu, wacha ikuwe ya kumuinua, wacha ikuwe ya kuinua jina la Yesu na kufanya kazi ya Mungu. Na ndio Mungu akupatie baraka ingine, kwa sababu Mungu aliendelea akimbariki, alipata bado watoto wengine. Lakini wakati alisema sasa nitamsifu Bwana, mambo yake yalianza kubadilika, kwa sababu katika ule uchungu aliamua kumsifu Bwana. Katika ile situation aliamua kumsifu Bwana. Hata kama nimepata watoto na bado ninachukiwa, sasa nitainua Jehova, nitaabudu Jehova kwa hii situation. Hey, nataka mtu make a decision. Hata kama ninapitia magumu, hata kama ninachukiwa, hata kama wananena, I make a decision ya kwamba mimi nitamsifu Bwana, nitamuinua Bwana, nitamuinua Jehova. Make a decision in the name of Jesus. Lea akaendelea kumuinua Bwana. Hey, na Roho wa Mungu akatutetee. Kwa sababu wakati Lea alianza kumuinua Bwana, Roho wa Mungu alikuja akapigana vita zake. Alikuja akainuliwa. Alikuja akabarikiwa. Alikuja akaheshimiwa. Alikuja akahesabiwa kwa walioheshimiwa. Kwa sababu ukisoma, ukiendelea kusoma, utapata kuna mahali huyu mwenye alikuwa anapendwa anaitwa Rachel. Kuna mahali ilifika Rachel akapata Joseph na akapata Benjamin. Lakini wakati alikuwa anapata mtoto wa mwisho Benjamin, alikufa. Lea alikufa, Rachel alikufa akijifungua. Sasa imagine mwenye alikuwa anapendwa amekufa.
Sasa mwenye alikuwa anachukiwa, si atapendwa by fire by force? Si hapo tunajijazia tu. Atapendwa by fire by force. Kwa sababu sasa ni yeye ameachwa. Na imagine wakati Lea aliaga wakiwa na Joseph, walizikwa mahali pamoja. Kwa sababu ya miujiza ya Mungu. Kwa sababu Lea alivumilia. Lakini wakati wa kumalizia, alimalizia vyema. Hata kama alikuwa anachukiwa mwanzoni, alimalizia vyema, alimalizia vizuri. And that is where we got the 12 tribes of Israel. Wacheni niwaambie, haijalishi unayopitia leo. Na ndio maana nimeambia Mungu, tusaidie kumaliza mwendo salama. Kwa sababu tunaweza kuwa tumeanza tukiwa chini. Tunaweza kuwa mambo yamekuwa magumu. Tunaweza kuwa saa hii tunaona mambo ni mazito. Lakini pale mbele Mungu ndiye ako na nguvu, ndiye anajua mahali atatufikisha, ndiye ako na hatima zetu. He is the one holding our destinies. God is holding your destiny. Haijalishi kama umechukiwa kama Lea. Haijalishi kama umechukiwa kama Lea. God is holding your future. Siku ya mwisho Lea aliitwa mbarikiwa. Kwa sababu ukisoma in the book of Ruth, in the book of Ruth 4 verse 11, namalizia. Ruth 4 verse 11. Maandiko inatuambia vizuri, mtasoma Ruth 4 verse 11. Wakati Boaz alioa Ruth, kulikuwa na elders wenye walikuwa wanamnenea maneno mazuri, na walimwambia, na Mungu akakubariki, akabariki huyu binti, mke wako Ruth kama vile alivyobariki Rakeli na Lea. Sasa Lea alianza kuchanganywa kwa waliobarikiwa. Ameanza kutajwa sasa kama mbarikiwa. Mbeleni alikuwa anatajwa kama mtu aliye na macho madhaifu, ambaye si mrembo, ambaye si mzuri, lakini pale mwisho elders kwa Boaz na Ruth wanasema vizuri in the book of Ruth 4:11, wanasema vizuri, Mungu akuinue kama vile aliinua Rachel na Lea. Wanahesabiwa wakiwa wameinuliwa. Hey my, oh my God. Na Mungu akuinue. Mungu akuweke kwa level yenye watu wataona, yenye watu watakuwa na history. Hata wakinena watakuwa nasema, nataka Mungu wa Pastor Steve, nataka Mungu wa Pastor Christine, nataka Mungu wa Pastor Nicholas akuinue kama vile amewainua. Mungu wa watu wakuwa wanapeana mfano na wewe, wakisema Mungu ainue hawa kama vile ameinua fulani. Lea alianza kuhesabiwa kwa watu wameinuliwa. Mambo yake yakabadilika. Mungu akamtendea. Nataka siku ya leo tusimame kwa miguu yetu, tuambie Mungu, haijalishi ile situation niko saa hii, haijalishi niko wapi saa hii, mahali niko saa hii ni kupita na pita, sitaki kukaa hapa, ni kupita na pita na nitainuliwa. Inuka kwa miguu yako, ambia Mungu, ninapita, napita shida, ninapita kudharauliwa, nitaheshimiwa. Inuka kwa miguu yako tafadhali. Simama kwa miguu yako. Ambia Mungu siku ya leo, nataka kuondolewa madharau. Nataka kuondolewa kwa hii level. Hii level ya kuchukiwa, hii level ya kudharauliwa. Inuka kwa miguu yako, fungua mdomo wako, ambia Mungu siku ya leo nitendee, nionekanie. Mungu atakutendea kama vile alitendea Lea. Hata kama unadharauliwa, Mungu atakutendea. Enda mbele za Bwana, fungua mdomo wako, fungua mdomo wako, usinyamaze. Sema siku ya leo lazima nitainuliwa, lazima nitatendewa, lazima Mungu utanibariki, utatenda makubwa, utaniheshimisha. Ambia Mungu akuheshimishe, ambia Mungu akuheshimishe katika jina la Yesu. Mungu atakusikia. Haijalishi vile wamekunena, haijalishi vile wamesema, lakini Mungu lazima atakuinua, lazima atakutendea. Umalizie salama, umalizie na baraka, umalizie na kuinuliwa, umalizie na kuheshimiwa. In the name of Jesus. As I invite the praise team, Rabozera Makaganda, as I invite the praise team to come, Remasharababozeremakaganda. Baba tusaidie, Baba tutendee, tutoe hizi level, tutoe kwa hii level ya kudharauliwa, ya kuonekana ni kana kwamba hatuko na kitu. Baba tuinue, Baba tutendee, Baba tuonekanie, tubadilishie, badilisha hii level, take us to a new height in the name of Jesus. Baba tenda mwaka wa 2025 watu wataheshimiwa, tutaheshimiwa, tutatendewa, tutainuliwa. Tumekataa kukaa level moja. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tumekataa kukaa kwa level moja. Lazima tubadilishiwe levels. In the name of Jesus Christ.
Mbingu zikitoa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Asema Baba, ni maombi ya